Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2019, Jumanne ya juma la tano la Pasaka. Somo la Injili ni ya Yohane sura ya 14 aya 27 hadi 31. Karibuni tusikilize somo la Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yu aja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo. Ondokeni, twendeni zetu. Neno la Bwana. Amani na waachieni, amani yangu nawapa. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tutafakari kwa pamoja maandiko matakatifu leo. Neno la Mwenyezi Mungu linatufundisha juu ya zawadi kubwa tuliyoachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, zawadi ya amani. Katika maana halisi, amani ya Yesu ni zaidi ya hali ya usalama au utulivu. Hivyo amani ni kila kitu kinachotuongoza kwenye kilele cha furaha, upendo, uelewano na ustawi, yaani uwepo wa Mungu ndani ya mioyo yetu. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu mfufuka. Katika neno la Mungu, Yesu anawaaga mitume wake akiwaachia zawadi ya amani na Roho Mtakatifu. Nasi pia tulio wafuasi wake tumepewa amani yake. Sisi Wakristo tunapaswa kujiuliza, je, amani tuliyoachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo kweli inatawala mioyoni mwetu? Familia zetu, jumuiya zetu, jamii zetu na hata mioyoni mwetu tuna amani? Neno la Mwenyezi Mungu, viongozi mbalimbali na kila mmoja wetu hufurahia na kusisitiza juu ya amani. Katika maadhimisho ya kiliturujia, kuhani hutusalimu kwa kusema, amani ya Bwana iwe nanyi. Matunda ya amani ni furaha, upendo, uelewano na usitawi. Kinyume cha amani ni ugomvi, kutokuelewana, chuki, hasira, lugha chafu na vita. Kutokuelewana miongoni mwa watu na mataifa mbalimbali ni matokeo ya kutokuwepo kwa Mungu ambaye ni mtoaji wa zawadi hii ya amani. Kumbe tunaalikwa kusali kwa ajili ya kuomba amani. Pia tumuombe Mungu atujalie sisi wenyewe tuwe mawakili wema wa amani kwa ulimwengu mzima. Tumwige Mtakatifu Francis wa Asizi aliyeomba akisema, Bwana unifanye niwe chombo cha amani. Nasi tunafanyika vyombo vya amani kwa kuliishi neno la Mungu, kupokea sakramenti mbalimbali, kuwasaidia masikini na kufanya kazi halali. Bikira Maria Malkia wa Amani atuombee ili familia zetu, jumuiya na ulimwengu mzima utafute amani, hasa pale ambapo amani imetoweka. Mama huyu aliye msaada wa Wakristo atuombee ili amani izidi kutawala duniani na katika moyo wa kila mmoja wetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 2. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo itawale daima mioyoni mwetu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Stanislaus Miti wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, mwaka wa pili wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.